Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo 5. Hii ni B5 Sport kitengo cha michezo kwenye channel yetu ya Bongo 5. Sasa taarifa ambazo tunawaletea ni juu ya mpira wetu wa Kitanzania hapa. Bwana, tunakumbuka baada ya klabu ya Azam kufumuliwa vibaya sana na klabu ya APR kutoka nchini Rwanda na kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sasa mchezaji ambaye Watanzania wengi walikuwa wana maneno juu yake, wanamlaumu kwa nini aliondoka Yanga, wanamlaumu kwa nini asingeenda Simba, asingeenda kwenye timu ambazo zinafika mbali kwenye michuano hii. Sasa bwana Feitoto Faisal Salum Abdalla ametoa msimamo yake juu ya hizo kauli zinazoendelea mitandaoni na anasema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam Feitoto amesema licha ya kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, anaamini timu hiyo ina kikosi bora na chenye ushindani zaidi. Umeona sasa na mwisho wa msimu wana imani watasimama kwenye malengo yao ambayo yamesimama upande wa ligi. Kwa hiyo wana imani watarudi tena kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo malengo yao ni kusimama pale nafasi ya pili au kuwa wa kwanza kuchukua ubingwa wa ligi. Kama inakumbukwa kuna mmoja wa kiongozi wa klabu hiyo alisema kwamba msimu huu wanaingia kwa ajili ya kupambania ubingwa wa ligi. Sasa bado wana malengo ya kutaka kurudi klabu bingwa ya Afrika msimu ujao. Anasema Feitoto kwamba hakuna mchezaji aliyekata tamaa, umeona, wote hakuna aliyetamani kuishia njiani. Tulikuwa tuna malengo makubwa, lakini imeshatokea, hatujakata tamaa, tunapambana kuhakikisha tunaipata tena nafasi hiyo kwa msimu ujao, na hilo linawezekana kwa sababu tuna kikosi bora, alisema Feitoto. Sasa hata timu ambazo zimekuwa zikifika hatua za mbali zilianza kama sisi, yani anazongelea kwa mfano Simba, Yanga ambazo zenyewe zinafikaga hatua ya mbali, yani hatua mbali unasema kuanzia makundi. Kwa wao walikoisha Feitoto, kuanzia makundi ni hatua ya mbali kwao. Sasa zilianza kama sisi, kwa hiyo wana imani kwamba nazo zilianza kama wao, walikuwa wanatolewa hatua za awali. Sasa licha ya ukongo wao wa kushiriki michuano hiyo, hazijawahi kubeba mataji ya hayo makombe, yani hakuna Simba wala Yanga ambaye amewahi kubeba kombe la klabu bingwa wala la shirikisho. Hivyo mwanzo huwa ni mgumu. Naamini hatuwezi kurudia makosa. Makosa machache tuliyoyafanya ndio yametuadhibu tukatolewa kwenye klabu bingwa Afrika. Sasa wewe kama msikilizaji, mtazamaji wa Bongo 5, unaonaje msimamo wa Feitoto kwamba hata hivyo vilabu vikubwa vinavyosifiwa Simba na Yanga hazijawahi kuchukua taji? Kwa hiyo yeye anajivunia Azam yake, anajivunia hatua aliofikia, kwamba ana imani kesho yao itakuwa ni njema. Kwamba una maoni gani juu ya kauli hiyo? Na kama amewapiga vijembe hivi kwamba Simba na Yanga kwamba hata kama wakienda huko mataji hawawezi kubeba. Una maoni gani juu ya hilo kwamba Feitoto ni sawa anaona, manake ni muda unaenda, umri unaenda, na sio kila msimu Feitoto atakuwa yule yule wa miaka ya nyuma. Kwa hiyo umri unavyozidi kusogea na kiwango nacho huenda kinashuka. Sasa una maoni gani juu ya mchezaji, juu ya mentality yake? Ni kama amewapiga kijembe hivi wenzake. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo 5 kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Uwe na siku njema. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo 5. Hii ni B5 Sport kitengo cha michezo kwenye channel yetu ya Bongo 5. Sasa taarifa ambazo tunawaletea ni juu ya mpira wetu wa Kitanzania hapa. Bwana, tunakumbuka baada ya klabu ya Azam kufumuliwa vibaya sana na klabu ya APR kutoka nchini Rwanda na kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sasa mchezaji ambaye Watanzania wengi walikuwa wana maneno juu yake, wanamlaumu kwa nini aliondoka Yanga, wanamlaumu kwa nini asingeenda Simba, asingeenda kwenye timu ambazo zinafika mbali kwenye michuano hii. Sasa bwana Feitoto Faisal Salum Abdalla ametoa msimamo yake juu ya hizo kauli zinazoendelea mitandaoni na anasema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam Feitoto amesema licha ya kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, anaamini timu hiyo ina kikosi bora na chenye ushindani zaidi. Umeona sasa na mwisho wa msimu wana imani watasimama kwenye malengo yao ambayo yamesimama upande wa ligi.
Kwa hiyo wana imani watarudi tena kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo malengo yao ni kusimama pale nafasi ya pili au kuwa wa kwanza kuchukua ubingwa wa ligi. Kama inakumbukwa, kuna mmoja wa kiongozi wa klabu hiyo alisema kwamba msimu huu wanaingia kwa ajili ya kupambania ubingwa wa ligi. Sasa bado wana malengo ya kutaka kurudi klabu bingwa ya Afrika msimu ujao. Anasema Feitoto kwamba hakuna mchezaji aliyekata tamaa, umeona, wote hakuna aliyetamani kuishia njiani. Tulikuwa tuna malengo makubwa lakini imeshatokea, hatujakata tamaa, tunapambana kuhakikisha tunaipata tena nafasi hiyo kwa msimu ujao, na hilo linawezekana kwa sababu tuna kikosi bora, alisema Feitoto. Sasa hata timu ambazo zimekuwa zikifika hatua za mbali zilianza kama sisi, yani anazongelea kwa mfano Simba, Yanga ambazo zenyewe zinafikaga hatua ya mbali, yani hatua mbali unasema kuanzia makundi. Kwa wao walikoisha Feitoto, kuanzia makundi ni hatua ya mbali kwao. Sasa zilianza kama sisi, kwa hiyo wana imani kwamba nazo zilianza kama wao, walikuwa wanatolewa hatua za awali. Sasa licha ya ukongo wao wa kushiriki michuano hiyo, hazijawahi kubeba mataji ya hayo makombe, yani hakuna Simba wala Yanga ambaye amewahi kubeba kombe la klabu bingwa wala la shirikisho. Hivyo mwanzo huwa ni mgumu. Naamini hatuwezi kurudia makosa. Makosa machache tuliyoyafanya ndio yametuadhibu tukatolewa kwenye klabu bingwa Afrika. Sasa wewe kama msikilizaji, mtazamaji wa Bongo5, unaonaje msimamo wa Feitoto kwamba hata hivyo vilabu vikubwa vinavyosifiwa Simba na Yanga hazijawahi kuchukua taji? Kwa hiyo yeye anajivunia Azam yake, anajivunia hatua aliyofikia, kwamba ana imani kesho yao itakuwa ni njema. Kwamba una maoni gani juu ya kauli hiyo? Na kama amewapiga vijembe hivi kwamba Simba na Yanga kwamba hata kama wakienda huko mataji hawawezi kubeba. Una maoni gani juu ya hilo kwamba Feitoto ni sawa anaona, manake ni muda unaenda, umri unaenda, na sio kila msimu Feitoto atakuwa yule yule wa miaka ya nyuma. Kwa hiyo umri unavyozidi kusogea na kiwango nacho huenda kinashuka. Sasa una maoni gani juu ya mchezaji, juu ya mentality yake? Ni kama amewapiga kijembe hivi wenzake. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Uwe na siku njema.